We have to play race to 9, so we shall play until we get the winner. So we do not have the time limit. Okay, let's be fair because this is the game. Okay, 2, 3.
Mechi itakuwa nzuri sana, the fact that wote wanachezea timu moja na Royd amepata advantage ya kubreak. Kama unavyojua ukilagi mpira ambao zikiwa zinarudi nyuma pale wanaposimama wachezaji, mpira ambao unakaribia kwenye cushion ambayo imeshinda lagi. Ni advantage kubwa sana kwenye level hii ukishinda lagi, kwa sababu inakupa nafasi ya kubreak. Ukipata nafasi ya kubreak, una uwezo wa kubreak na kuvunja na kumaliza.
Na amechagua kuanza na cut break, yani break ambayo unaweka mpira kidogo pembeni, si katikati. Hii ni break ambayo inatumika sana na mafundi, na kama nilivyosema mwanzoni, mimi ni shabiki mkubwa wa break za Royd. Amevunja, ameingiza kete ya njano moja, bado ni open table, hajachagua ni rangi gani ambayo ianze though.
Yeah. So Royd anaitumia, lakini kwenye game Royd anavyoitumia anaweka pembeni kama anapiga cut break, lakini anakuja kupiga ile ile ya mbele kete, so inampa mafanikio, ndio maana anaitumia sana.
Yani anafanya kama anapiga cut break, ila anapiga head on break. Though ukitazama hii aina break wanasema inatengeneza balance.
Na alivyoanza tu ile kete ya kwanza katoka na spin. Alitaka acheze hizi mbili, sema kukadiria baada ya kupiga hizi mbili white itaenda wapi, ambayo ni kosa kubwa sana wachezaji wengi wanafanya. Ukiwa unataka kete zisambaratike, haujali white sana, na ni kitu ambacho kina cost sana kwenye game.
Ameshindwa kupot, kwa hiyo Beyano anarudi mezani. Though anarudi mezani ambapo kete zake hazijakaa vizuri sana, kwa sababu ukiangalia bado anakosa ile kete ambayo unaweza ukasema anaenda kuanza. Hii ni race ya 9, fainali hii ambapo haina time limit. Yoyote ambaye atashinda ndo mchezaji ambaye anaenda kutoa ubingwa. Ni mchezo ambao unakutanisha Royd Makupa kutoka Zambia na Salim Yusuf almaarufu Beyano kutoka Tanzania, wachezaji ambao wote wanacheza Qsport,
Salim mchezaji mzuri, ipo kwenye timu ya taifa ya Zambia na
timu ya taifa Tanzania,
timu ya taifa ya Tanzania, sorry. Royd yupo kwenye timu ya taifa ya Zambia. So ukiangalia level ya game wote wako vizuri. Sema Royd ana edge kidogo kwa sababu yupo kwenye form.
na experience aliyokuwa nayo kwenye pool ni kubwa sana.
Kwenye mashindano ya dunia, amecheza mashindano ya Afrika. Ni mchezaji ambayo amefunga wachezaji wengi na ni mchezaji mmoja ambayo Caesar amepitia mkononi kwake. Caesar alipokuwa anaenda Zambia alikuwa anacheza sana na Royd. Ndio kama imempa Caesar advantage na kujua game ya Zambia ambayo mostly is very technical kuliko kupeleka peleka kete tu. Ni kwamba unazingatia mwenzako atafanya nini na unazingatia mwenzako nikifanya hivi asifanye hivi.
Mchezo mzuri sana hivi sasa.
No.
Ametoa two shot.
Na ukiangalia Salimu alivyokuwa anapiga ile shot hakuwa na confidence kabisa kama anatoka vipi.
Naam, na mpinzani amepata free shot kutoka kwa Mr. Salim kwa sababu amepoti mpira wa mwenzake na mpira wake haujaingia, hivyo inakuwa ni free shot, ananufaika Mr. Royd.
Hii ni sheria ya 5 ya mchezo wa 8 ball, au sheria ambayo inazungumzia standard fall, au unaweza kuiweka sheria namba 9 ambayo inataja falls mbalimbali au misconduct katika mchezo wa pool table, kwamba ukipot mpira wa mpinzani maana yake unamtengenezea nafasi yeye kupata two shots.
Na Royd anavyocheza game kama amekuwa overconfident kwamba makosa ya Salim hawezi kasababisha kafungwa. Na ukiangalia ni race ndefu ambayo ina mechi 9. So hata ukifanya mistake there is room to recover. Lakini Salimu amekata tamaa kwenye hii mechi, anajua anaweza kafungwa.
Alikuwa anatamani kupiga pini ila pini ikamkatalia.
Royd hii game atamaliza.
Imeisha. Game imeisha.
Wote white itakapobaki atapata nafasi ya kupot kete.
Though sidhani kama alitamani white ikae pale. Nice shot.
Anapiga follow white iende afu irudi.
Kama vile white imemtii sana. Royd ameanza kwa kushinda race ya kwanza.
Pool is a game of chance, but the real player makes his own chance.
But second chances kwenye pool haziji mara mbili.
Asije mara mbili kabisa. Na naona ni kama vile Salim anampa tu Royd nafasi nyingi kwa sababu ya dry break.
Dry break.
Na wachezaji wengi nawaambia kuhusu hii mistake. Inabidi uzingatie sana breaking.
Ni kitu gani ambacho coach mchezaji anatakiwa afanye ili kuweza kuboresha break yake?
Break inatakiwa mazoezi. Alafu unatakiwa ujue unavyo break na kitu gani ambacho kitakufanya upate results kwenye break. Kwa sababu the most important thing kwenye break ni kwamba unatakiwa upeleke kete na unatakiwa uhakikishe white imebaki katikati ili upate nafasi ya kuona meza nzima. White iwe na nafasi ya kuona kila sehemu. Lakini Salim nikisema amempa break zake zote Royd, sidhani kama nitakuwa nimekosea. Maana hakuna break and finish ambayo amefanya Salim. Na break zote anamvunjia mwenzake, mwenzake anaendelea.
Yeah. Mmoja alifanya fall, akala white ndio ile ambayo aliweza kuingiza mpira.
Na Royd akila center na ule mpira kama atausogeza au ataachisha tu stop shots alafu apige drawback, atakuwa ashamaliza mechi.
Na ni mzuri sana kwenye kufanya drawback.
Hizo basic standard shots za nani hapo naweza nikasema inaweza kuwa game over. Na anapiga stop shot, white inabaki kwenye cutting, akija kucheza anaileta karibu na center, itakuwa imenyoka kuja hapa chini kwenye nafasi, kwenye shimo la kulia chini.
Kumrudisha mpinzani wa aina ya Royd mezani imekuwa ni mtihani. Na hivi sasa ni 7-3.
Kama nilivyosema hapa Royd anatafuta mechi game mbili tu. Na hii ni break ya Royd. Royd akipata break vizuri anaweza kavunja kamaliza. Na itakuwa nafasi, chance ya Salim kurudi kwenye mchezo itakuwa ni ndogo sana.
To reinvest. So a few seconds.
Ametoa nafasi ya break kwa mchezaji apate nafasi kidogo ya kupumzika, kunywa maji, kusafisha koo. Amerejea na hivi sasa Royd anaenda kuvunja. Wow, nice break. Nice break. Siku zote wanasema ukiweza kuvunja vizuri ni rahisi kumaliza, na kwa dalili ya mipira jinsi ilivyokaa, naiona green ipo kwa Royd kwa namna ambavyo ana uwezo wa kutembea na mpira.
Royd anapeleka white hiyo.
Amemeza white.
Hiyo ni advantage kubwa sana kwa Salim.
Yes.
Asipomaliza game hii itakuwa ngumu sana kurudi kwenye mchezo.
Ni sheria namba 5 ya mchezo wa pool table ambayo inaelezwa vizuri na sheria namba 9 ya mchezo wa pool table kwenye 8 ball. Mchezo ambao unahusisha mipira 15 na mmoja ukiwa mpira wa black, kwamba uki cue in white ball unatengeneza nafasi kwa mchezaji wa timu pinzani, au mchezaji wako pinzani au opponent wako unaicheza naye kupata free shot na inamtengenezea yeye uhuru wa kupata shot mbili.
Salim atakiwa afungue pale. Oh, amefanya kosa.
Pinzani anapata shot mbili.
Salim anafanya makosa mengi sana kwenye game na inavyoenda sasa hivi amempa advantage Royd kubwa sana na ana asilimia kubwa sana ya kushinda mchezo huu Royd. Na Royd akicheza mchezo wa center, hii kete ya center, anaweza akafungua upande wa huku. Na hii kete ambayo ni nyekundu ambayo iko karibu na hii yellow ndo inamzuia kidogo tu asimalize mchezo huu. Na ukiangalia Royd ashapata advantage na ashaacha kuogopa kwa sababu ile ilikuwa risk shots. Kwa kawaida Royd asingecheza ile, lakini ni kwamba aogopi sasa hivi kwamba Salim anaweza kumfunga kwa sababu ametangulia sana. So he's just trying out shots na wala haogopi.
Na hapo kwangu Salimu anatakiwa naye acheze safe shot kwa sababu ana mipira mingi sana ambayo haijakaa katika
Lakini kwa sasa hivi hapa Royd anaweza kamaliza.
shooting. Yeah, alikuwa ni hakutakiwa kucheza vile, angecheza safe shot kwa ajili ya kumwekea balance ya mpira ambao uko kule kwenye cushion. Ila yeye akaamua aende kucheza na mpira umeenda kuhang kwenye shimo la pembeni. Hii ni fainali race to 9. Hadi hivi sasa Royd anaongoza 7-3. Ni mchezaji Omariam alishiriki katika tournament hii. Hii ni sehemu mojawapo ya kuonyesha kwamba wadada nao wameamka katika mchezo wa pool table. Na kwa performance ambayo nimeona, naamini Jackie wa Dodoma kapata mpinzani mzuri sana kama ataendelea pale alichokifanya dhidi ya Kiande.
Ya mechi ya nani na nani?
Alicheza dhidi ya Kiande akafanikiwa kupata game mbili dhidi ya Kiande. Game mbili dhidi ya Kiande, unafahamu vizuri Kiande coach, si kazi rahisi kwa kupata game mbili. Maana yake kuna kitu ambacho anakionyesha.
Ambacho anacho kweli kweli kabisa.
Wow. Maana yake mpira huu ana pocket.
That is a well played shot. Ukiangalia tu makofi ya watu wanavyopiga, unajua kabisa shot hiyo ni shot nzuri sana.
DJ Arungu hapo namuona na wadau mbalimbali wa pool table. Unajua huyu ni mwandishi mkongwe na ni mwandishi ambaye ameandika sana mchezo wa pool table. Miaka ya nyuma alikuwa kuwaga na timu yake.
Alitaka atumie mgongo wa kete ile ambayo ilikuwa center, kaikosa kabisa. Na kwa sababu bridge yake ilikuwa ngumu, ilikuwa white kwenye kete hizi. Na Salimu hapa anatakiwa ahakikishe
Hii ni nafasi kwa Salim. Anatakiwa awe makini na ajaribu pia kubalance sana white yake ili aende akaichukua ile kete ambayo iko kwenye cushion kule, namna gani ambavyo ataiondoa pale. Amepata vizuri pia, amepata vizuri sana.
hiyo ni risk kubwa sana na Salimu kwenda kuna anaweza kaikosa ile kete. Alitakiwa ahakikishe inakaa kwenye position nzuri ya ile kete ya mwisho. Amefanya vizuri sana, it was a well played shot.
Ni mzuri katika lens. Mimi Salim kwenye kulenga sina shida naye. Shida ya Salim ni moja. Ni kupunguza tu makosa ambayo alikuwa anafanya, kwa sababu ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana.
Amecheza shot nzuri sana Salimu.
Sana.
Although white imemkimbia kidogo, itampa kwa wakati mgumu kwenda kutafuta black, kwa sababu bridge haiko vizuri, ndio maana ukiona akiwa anapiga na nyanyua mkono. Oh,
Ameukosa mpira, amemwekea Setup nzuri sana. Royd
Hii mechi inaweza kaisha 9-3 au 9-4. Ukiangalia makosa Salimu anayofanya.
ameshindwa kupot in black.
Ametumia nguvu sana na Royd hapa alipofikia hana hofu yoyote, anajua atashinda. Ametangulia sana na Salim anafanya makosa mengi. He is not punishing Royd. Alafu break zake ndo zimemfanyia afungwe game.
Hii ni nafasi kwa Salim. Hard luck kwake.
Nafasi na ambayo ameshindwa kuitumia. Ile na angecheza white, angepeleka kete akapiga bounce akaacha white mbali. Lakini alijaribu kula kete wakati iko kwenye sehemu ambayo ni mbaya sana, ni ngumu sana kucheza.
Though bado white haijakaa sehemu nzuri kwa Royd kwa ajili ya kumaliza.
Yeah, you need a lot of cutting mpaka Royd aipate.
Anahitaji cutting kubwa sana na anahitaji kutumia mgongo wa cue ball pamoja na wale alishinda.
Hiyo Salim anashinda hiyo. Apate advantage tena kama hii ingine.
Nice shot. Ni 7-4. Salimu anatafuta 5, huko Royd anatafuta game 2. Race to 9.
Hizo break ndo zimemcost Salim na zimemtoa kwenye mchezo.
Tamani kuona sasa hivi Salimu ana break vipi. Anaangalia namna ambavyo kete zinapangwa. Mchezaji anaruhusa kutazama na kumwambia mwamuzi no, kidogo abadilisha hivi. Ni haki yake. Ila ameona zimepangika vizuri sana. Coach, kwa nini EJ? Kwa nini wanatengeneza J kwenye kupanga cue ball?
Actually hii ndo
Wow.
style peke yake ambayo itengenezwa kwa huu mchezo kupanga. Lakini utakuta watu mtaani atakwambia bwana ipanga J, panga A,
Panga X.
panga X. Walivyoweka huu mchezo, walivyoanzisha mchezo hawakuweka hii herufi kwenye mchezo. Na sisi tu ndo tumeanza kuita J. Sasa baada ya sisi kuanza kuita J ndo pia kila mtu amekuja na herufi zingine za kupanga. Lakini hii ndo standard ya kupanga, hakuna nyingine.
Kuna mipira 7, kwa nini J inakuwa katika mipira ya njano tu?
Standard ya nani kwenye mashindano yote ndo iko hivyo. Na nafikiri walivyokuwa wanaweka sheria na walivyoanzisha huu mchezo, walivyoanzisha mchezo, nafikiri ndo waliamua hivyo.
Maana yake ni sheria. Na hata ukiangalia mipira inaweza ikawa ni blue na njano au blue na nyekundu, sio nyekundu na blue.
Ni sheria. Lakini yellow ndo inakuwa pale. Ndio.
Yaani mipira ni njano lazima iwepo katika mipira.
Ndio. Alafu Salim hii game akitulia anaweza akafika 5.
Anamaliza.
Akifika 5 atakuwa amepunguza na inaweza katokea chochote akarudi akashinda mchezo.
Sana.
Lakini nimeona kama hayuko makini sana na shots. Kama hivi alikuwa na nafasi ya kumaliza, angekula katikati akapata mchezo huko. Lakini anampa Royd nafasi kubwa sana.
Hakuwa na haja ya kucheza mpira mgumu wakati kulikuwa na mpira mwepesi ambapo angeweza kurejea huku aje kupata huku.
Exactly. You need to have a plan ambayo inakuwa simple, ambayo inakuwa inarahisisha
Wanasema do the simple things first kwenye pool.
to avoid mistakes. You do simple things to avoid mistakes. Kama kuna njia fupi, tumia hiyo njia ya kupeleka kete huku na huku.
Wanakuambia kwenye pool.
Acha kwenye cutting ili upate mpira rahisi kuliko unatumia nguvu kupiga maspin ili upate white inavyotakiwa.
Kwamba kocha anachomaanisha kwenye pool table njia fupi pia ni salama.
Ndio muhimu sana. Tafuta njia fupi, usijitese.
Usijitese sana.
Weka kwenye position play. Kuna kitu kinaitwa position ambayo White inahakikisha inakuwa kwenye position for the next shot.
Ndio tulikuwa tunazungumza muda ule kuhusu kwamba pool table ina mathematics. Yani kuna kitu ambacho anakuambia hiyo ni physics.
Mathematics, physics, geometry,
Yani anakuambia physics kuna wakati mwingine namna ambavyo ile momentum.
unavyospin kete,
Pale si tunazungumzia kuhusu momentum kwenye physics pale.
ndio naongelea momentum. Ukiwa na cheza unavyoweka angle ya mkono kipepsi, vyote ni physics. Na nyingi inatumika ni geometry.
Yeah, geometry, trigonometry inatumika nyingi sana. Yani kuna hisabati nyingi sana. Friction pia ipo pale.
Exactly. White inavyozunguka, ndio maana unakuta hizi kete zinakuwa wanazifuta ili zisiwe na fingerprints ambayo inaweza ku create friction ukiwa na spin white ika affect spinning ya white.
Mmoja wa mtafiti aliwahi kumaliza wakati anazungumzia hii kuhusu hisabati na physics kwa mchezo wa pool table, akasema pool table ni moja ya mchezo ambao unaonekana ni mwepesi, ila unaunganisha fizikia pamoja na hisabati kwa pamoja ili kuweza kufika hapa anapotaka.
Exactly.
Ndio maana akasema
Na unaweza kupata mahesabu vizuri lakini ukashindwa kupiga na kuitumia white iende inavyotakiwa.
ni 8-4. Ndio maana akasema inahitajika watu wenye akili nyingi sana kucheza pool table, huku akihitimisha na kusema ni mchezo ambao unatumia akili nyingi kuliko nguvu.
Na hapa red ndizo anavunja na uwezo wa kuvunja na kumaliza. So tunaweza kwa tu tunaangalia na game ikaishia hapa hapa. Na hii game itakuwa imeisha ndani ya muda sana.
Hii ni mechi muhimu sana kwa Royd na amevunja vizuri. Ni mechi ambayo inaweza ikampa ubingwa au ni mechi ambayo inaweza ikampeleka Salim katika hatua inayofuata. Though kwa jinsi ambavyo hali ilivyo ni ngumu sana kwa Salim. Anahitaji umakini mkubwa sana. Royd kwa kete ambazo jinsi zilivyo, mimi naamini njano ni nyepesi zaidi kumaliza kuliko nyekundu.
Njano iko vizuri, ina sehemu moja tu hii ambayo ya chini kulia ambayo inazuia. Lakini player of a caliber kama Royd is something that he can overcome. Now looking at the game right now, Salim ni kama asha give up kwa sababu advantage zote amepata zote amekosea. Na mara nyingi Royd comes to the table and just mara moja anamaliza
Hii pia ni njia mojawapo ya kujifunza kwa wachezaji wetu. Inawezekana ikawa ni sehemu pia platform nzuri sana ambayo wameitumia kwa ajili ya kujifunza. Kwangu naamini wamepata nafasi kubwa sana. Inawezekana ikatengeneza chachu kwa wachezaji wengi kuzidi kuwa bora. Watamani kuonekana pia Azam TV. Hii sio mwanzo, hii ni endelevu.
kabisa.
Sisi ni burudani kwa wote.
Tunashukuru sana Azam TV kwa nafasi, na ukiangalia watu ni wengi ambao wametune in. Huu mchezo wa pool ni mchezo mzuri, mchezo ambao unachangamsha akili, mchezo ambao umesababisha vijana wengi wapate kipato kutumia mchezo huu.
Ameshindwa kupoten, ila mimi kwangu naamini akili yake ilikuwa kwenye black zaidi kuliko mipira ambayo ipo.
Na
Na hiyo inawezekana ikawa ndo
yes, alikuwa anataka kuhakikisha ale mpira yule kule ili arudi hapa, kwa sababu angekula hapa ule mpira wa mwisho ungemsumbua.
ila
Lakini mimi kwangu I feel angekula akamaliza hizi kete akaitengeneza ile straight, hiyo rahisi kule, lakini ilikuwa kwenye cushion, he wanted to draw back alete white huko, ambayo ni ngumu sana ukiweka long range alafu kwenye cushion ukiwa na draw kete, kwa sababu unatakiwa utupigie chini iwe na spin ya nyuma, also iwe na side spin at the same time. Kuna revolution, for example,
Execution.
dunia inavyozunguka
Execution.
inatengeneza siku mchana na usiku, alafu inavyozunguka kuzunguka jua.
Kurudi ute.
Sijui kama unaelewa.
Nakuelewa bosi.
Nice shot kwa Beano. Ndio maana nikasema mwanzoni kabisa alichokuwa anataka kukifanya ni kuangalia, kwa sababu alikuwa anaona hizi kete nyingine ni nzuri, kwamba nitarudi wapi kwa ajili ya kuipata black. Pale ndio tunasema kwamba kwanza hangaika na kile ambacho uko nacho mezani.
Sawa sawa.
Hadi hivi sasa inawezekana Beano akatafuta ushindi wake wa tano. Hii inaweza ikamrudisha mchezoni, though bado ni ngumu sana kwa sababu Royd anatafuta frame moja tu.
Na akienda anatafuta moja, na ni ngumu sana nani Salim kushinda, kwa sababu hata akishinda hii Royd ana nafasi za kuvunja, na Royd ana uwezo wa kuvunja na kumaliza, lakini asilimia ya games amecheza Salim anashindwa kumaliza,
Ila iliwahi kutokea katika mchezo wa pool table, coach Caesar aliweza kubreak, alishinda mechi tatu ndani ya dakika 6, huku sio zote akivunja yeye.
na alivyovunja mwenzake alikuwa anacheza haraka kwa sababu alijua alikuwa chini ya muda.
Kwa hiyo you never know, inawezekana akafanikiwa pia Beano kwamba akabreak Royd pia akamaliza.
Uwezekano upo, lakini ni ngumu sana.
Nice shot na amepata black vizuri kabisa. Hii inamtengenezea morali.
Wasingepoteza mechi kama mbili tatu zile ambazo walivunja kumaliza, kwa sababu ingekuwa in contention.
Naye ameomba break kidogo. Jarungu ni mmoja wa watu ambao waliwahi kumiliki timu na ni mchezaji mzuri pia wa pool table, inawezekana kocha anakumbuka tangu enzi zile. Na amebreak, amekula white. Imekuwa ni challenge kubwa sana kwa Salim Beano namna ambavyo ana break. Amekula white, kwa hiyo maana yake amecheza standard foul na mpinzani wake Royd atakuwa na advantage ya two shot. Two shot kwa aina ya meza jinsi ilivyo inakuwaje?
Hapa tunaweza tukaaga. Sasa hapa ilipofikia na ukiangalia mechi ilipokuwa sasa hivi na aina ya mchezaji ambaye anacheza na advantage hii, itakuwa ishaisha hii game.
Na ukitazama ukiangalia namna ambavyo mchezo unaendelea, naona Royd anaangalia namna gani ambavyo anaweza akaclear hii table, kwa sababu bado hii ni mechi yake ya mwisho. Akifanikiwa kushinda, maana yake anaenda kutoa ubingwa wa Wakali wa Pool taifa katika msimu wake wa kwanza kabisa. Kijana au mkongwe huyu kutoka Zambia, Royd, mchezaji wa timu ya Q Sport na timu ya taifa ya Zambia, anaenda kuandika historia kubwa sana. Na meza jinsi ilivyo inawezekana ikawa na advantage kubwa sana kwake. Na angalia namna ambavyo tunasema akili nyingi sana, ameamua kuanza mpira wa chini, maana yake ameona mipira yote imevuka ule mstari, mpira ambao ulikuwa unaonyesha ugumu ni ule mmoja. Na hadi hivi sasa ukiangalia coach, naona kabisa kama vile game haina ugumu kwa Royd.
Yaani kwa Royd hapa game imeisha. Na aina ya mchezaji, mwangalia Royd alivyo game yake, ukweli hawezi kushindwa kumaliza hapa. Na hii ni fainali na mchezaji ambaye ana experience kama Royd, sitegemei kama anaweza kufanya mistake yoyote. Na hii game imemcost Salim kwa sababu ya break zake zote ambazo amefanya break, alikuwa anashindwa kumaliza, alikuwa anashindwa kupeleka kete, sorry.
Na hadi hivi sasa ukitazama ni kama vile Royd amekuwa bora zaidi ya Salim Beano kwenye vitu vingi sana katika huu mchezo wa finali. Cha kwanza, breaking ya Salim ni kitu ambacho imemwangusha sana katika hii finali. Hapa anatafuta namna gani ambavyo white itarudi kwa ajili ya kuweza kuifungua ile black aweze kuiona vizuri ili aweze kumaliza game kiurahisi zaidi.
Hapa nafikiri ataenda la center pocket, ile pocket ya mwisho alipokaa Salim, karibu na sehemu alipokaa Salim, au akaja huku chini kulia. Amekuja chini kulia hapa, na hii nafikiri ndo mwisho wa game kama naiona.
Kama vile kajipiga pin. Sidhani kama anaona vizuri pale.
Naona kama naiona, lakini haipo kwenye jinsi ya nani sehemu. Ndio maana na spin kidogo, white inakuwa kama C. Oh, that is a wonderful shot.
Though ameshindwa kupot.
Amekosa, but it is a very very good shot. Na hii ni advantage kubwa ya Salim.
Anaweza akachukua advantage kwa hizi mistakes na makosa ambayo anafanya Royd, ambayo inaweza kumsaidia akashinda game.
Hii ni tournament ambayo imewafurahisha watu wengi sana, maeneo mbalimbali wameungana kuwatazama Royd pamoja na Salim Beyano katika race hii ya michuano ya fainali ya Wakali wa Pool Taifa. Wako sehemu nyingi sana na wanaonyesha ubora mkubwa sana. Kashindwa kupot.
Amekuwa off target kabisa, na hapa ilipofikia sidhani kama kuna chochote.
Naam, na Royd amekuwa bingwa au mshindi wa kwanza wa Wakali wa Pool Taifa kwa mara ya kwanza tangu kuonyeshwa katika kwa hii michuano. Amefanikiwa kuibuka ubingwa baada ya kumchapa Salim Beyano 9-5 katika race ya 9.
Royd anachukua kitita cha shilingi milioni 1